Kwa sasa hivi wasanii ambao wako hot ni Mbosso, inaeleweka. Yeye ndo nyimbo zake zinaimbika saizi kote, mavioni, mashuleni, klabu, hadi katika nyumba za ibada sometimes wanaimba hizo nyimbo.
Eh bwana MC Kasi, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa?
Kama kawa.
Hatujaonana kutoka kipindi kile kidogo, baada ya interview chache kupita mpaka Simba Day na siku ya Mwananchi kupita, tumekuja kuonana tena leo.
Ni kweli kabisa.
Sawa, MC Kasi, tumetoka kushuhudia kile ambacho kilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tamasha la 17 kama sijakosea la Simba Day likiweza kufanyika. Kipi ambacho kwako kilikushangaza siku ile ya Simba Day pale kwa Mkapa?
Kwanza nishukuru kwanza management yote ya Simba kuandaa show nzuri. Umeona show ilikuwa imeenda vizuri, ratiba hazijapandiana, zilikuwa ratiba imeenda vizuri, kila msanii alipata muda wa kuimba. Kwa hiyo kizuri, tamasha lilipendeza sana na kila msanii alifanya kwa haki yake na kwa uwezo wake.
MC Kasi, kuna mambo mawili kati ya uingiaji wa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na uingiaji wa wale madancers au wale watu ambao walisherehesha wakionekana katika muonekano wa kitofauti, watu wakisema kwamba ni mazombi. Tukianza na swala la Ahmed Ally, uingiaji wake na mavazi yale ya K4S Security akiingia kama kwa utofauti, hili kwako unaliona liko sawa au kile ambacho walikifanya wale washereheshaji wengine kujipaka majivu meupe, nadhani kama sijakosea ni rangi marangi rangi kuonyesha uhalisia wa mazombi, hili lina maana gani? Maana kila kitu kinachotokea kina maana na lengo na kusudi.
Unapoambiwa kwa performance ni 100 kwa 100, maana yake moja hapo ni hiyo kupata nafasi ya kuongeleka. Kwanza nikianza kwa swala Ahmed Ally jinsi alivyoingia ni bonge moja bunifu, muone as a commando anaonyesha umwamba wake katika hii tasnia ya uongeaji. Muone kitu kizuri alichokifanya na bunifu nzuri kwa kutuona mwaka jana aliingia na ngamia, mwaka huu kaingia hivi. Hii inampa nafasi hata yeye mwenyewe pia akikaa ofisini kwake anafikiria kama nilisahau kitu fulani, mwakani niingie na idea fulani, ili mashabiki wanachama wote wa Simba waweze kumpokea vizuri. Na ni kweli jinsi alivyoingia tu uwanjani anakonga mioyo ya watu, bonge moja la idea. Umeona, binafsi hata mimi mwenyewe nilipenda alivyoingia, ni idea nzuri, ni moja ya kuchangamsha. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri kabisa. Na swali lako la pili kuhusu ile watu kujipakapaka rangi, hiyo ni sanaa. Umeona? Kwa hiyo kwenye engo ya sanaa, msanii apamoja kujichora au kujipamba kwa ajili ya tamasha, inawezekana kajichora kwa kujipamba kwa rangi au hata kwa kitu chochote kile, lakini madhari anaangalia kwamba yeye anaingia vipi aite tofauti na wasanii wengine. Kumbuka Mbosso yeye ndo alikuwa ndo main wa wasanii wote walikuwa wanaingia pale. Sawa. Kwa hiyo kama yeye lazima aonyeshe ukubwa wa ile show alioingia nao pale. Umeona kama nimeona show yao wakina hawa nani ya wa Yanga. Umeona? Wao umeona Zuchu alivyoingia. Kafanya kitu kizuri kabisa. Umeona? Kwa wasanii wa kike kwa kitu kama kile ni the best. Sawa. Kwa hiyo maana ile yote ni bunifu kwamba afanye nini, anogeshe, afanye nini, yani apambe ile sikukuu nzima ya hiyo siku ya Simba Day. Kwa hiyo pale Mbosso kafanya kitu kikubwa sana, yani kuanzia alipotoka huko mtaani mpaka anakuja uwanjani. Tuliona clip hii clip kuingia mazombi hajaanzia tu mtaani. Tuliona magari toka yako huko mwanzo anaanza. Na ile show alianza siku mbili kabla, yuko beach anapiga, si yuko huko anapiga. Yule kunogesha Simba Day nzuri. Na bahati nzuri ngoma imevumuka. Umeona, imekuwa kweli show kubwa. Mbosso amesifiwa sana, amefanya kitu kikubwa sana sana. Hongera nyingi sana kwa Mbosso, lakini sijaona hata kiongozi mmoja wa Simba kutoka mbele kuja kumpongeza tu Mbosso kwa kitu alichokifanya. Umeona, hata kumwambia tu Mbosso kafanya kitu kizuri, hongera sana. Sio lazima umpe hela, lakini ipaswa kwa kitu alichokifanya Mbosso, uongozi mzima, hata ndio tumempa hela, lakini asante zake zimfikie.
MC Kasi, tukiachana na hayo ambayo umeyazungumza, turejee kwa msanii ambaye alisherehesha shughuli ile, namzungumzia Mbosso. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilipelekea management kumtafuta Mbosso kuja kusherehesha siku ya Simba Day? Hapo nyuma kidogo kuna kipindi cha nyuma kidogo tu Yanga walipokea kombe airport, ikaonekana baada ya kutoka airport karibia maeneo ya Jangwani pale, Mbosso akafanya show ya bonge la dada. Sasa je, Mbosso ni shabiki wa Simba au anafanya kazi kutokana na maslahi ambayo anawekewa na watu ambao wanamuhitaji?
Kwanza kitu kizuri, Watanzania tumeamka saizi. Hatuangalii tena usawa wa ushabiki. Na hivi tunazidi kwenda hivi tutashangaa siku utakuwa tutamani katika sherehe za Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi watu waangalii tena kwamba ni Simba au ni Yanga. Wanaangalia kazi yako unafanya kazi gani. Sawa. Walikuwa wanaangalia ushabiki, Mbosso asingeimba Yanga. Umeona? Sababu Mbosso ni shabiki wa Simba, ni Simba, Simba damu, Simba lialia. Lakini wakaimba siku ya Yanga. Mario ni shabiki wa Simba, Simba, Simba damdam, lakini msanii wao mkubwa wamemtumia mara mbili nzima katika matamasha ya Yanga. Alikiba ni shabiki wa Yanga, Yanga lialia, lakini tumemtumia matamasha mawili wana Simba na nyimbo zake mpaka tunazisikiliza. Kwa hiyo ukisema ukichukulia dhana kwamba huyu ni mtu fulani basi afanye kitu fulani, utakosa kitu bora kwa sababu ya mapendekezo yako wewe kwamba huyu asiimbe sababu huyu ni Yanga. Utakosa kitu bora. Kwa sasa hivi wasanii ambao wako hot ni Mbosso, inaeleweka. Yeye ndo nyimbo zake zinaimbika saizi kote, mavioni, mashuleni, klabu, hadi katika nyumba za ibada sometimes wanaimba hizo nyimbo. Kwa hiyo maana yake huwezi kumkwepa Mbosso. Kama kaimba siku ya Yanga ile pale, walimpa hela, lakini pia sisi kaja huku tumempa hela na pia ni mwanachama huku kafanya kitu kikubwa kushinda kule Yanga. Umeona? Kwa hiyo maana yake hii kuangalia, wanaangalia kwanza nani anaondoka na upepo saizi. Kama mwakani Mbosso atakuwa na upepo wake huu, basi vilabu vitaendelea kumuita. Kama atakuwa kapoa, atakuja msanii mwingine, watamuita sababu Simba Day wameimba wasanii wengi. Umeona? Simba Day wameimba wasanii wengi. Kaja Mondi, umeona? Wote wameimba hao. Kwanza sasa hivi Mondi hayupo, si yupo? Hawajamuita sababu gani? Mondi afanya shughuli zake, katulia. Kwa maana sasa hivi bora tuondoke na Mbosso. Mwaka tutaangalia hata Lava Lava akiwa vizuri tutapita naye. Imradi atoe hit, umeona? Aje kutuimbia sisi, tukiamua tunamuita. Simba ni kubwa. Msanii wetu tukimhitaji anakuja. Hata tukimtaka Chris Brown mwakani. Imradi siku ya Simba Day ukimtaka anakuja. Umeona? Kwa hiyo maana yake sisi tunaangalia na upepo, msanii gani kaondoka vizuri, msanii gani ana watu wanampenda, ndio tuondoka naye huyo huyo. Hatuangalii ushabiki saa hizi. Sisi tunaangalia hela. Na mashabiki wanataka kitu gani? Sisi tunaondoka nao hicho hicho. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
MC Kasi, baada ya tamasha kuweza kutamatika kwa shughuli za sherehe, kulitokea muda wa mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya Gor Mahia.
Gor Mahia.
Mashabiki na wadau mbalimbali wa soka nchini, mimi nilisikia tetesi watu wakisema kwamba Simba imechagua timu ndogo ili iweze kuionea, iweze kuifunga magoli mengi kutokana na tamasha nini iweze kuonekana. Kwa nini haikuchukua timu kubwa ambazo haziziwezi, timu ambazo kweli zinawashinda au timu ambazo ni kubwa ili tamasha linoge zaidi, limechukua timu ndogo. Hili kwako wewe ukiwa kama shabiki ambaye unaifuatilia kwa ukaribu sana timu yako ya wekundu wa Msimbazi, Gor Mahia ni timu nzuri, Simba ni timu kubwa zaidi ya Afrika. Unalizungumziaje hili? Ni kweli matamasha kama haya huwaga zinakuja timu ndogo ili possibility au uwezekano wa kuzifunga uwepo ili tamasha linoge zaidi? Na je, kwa mfano hakuna uwezekano wa timu kama ya Simba kuleta timu kubwa kuzidi ya kwake kwa sababu imefanya usajili na wachezaji wengine ni wapya, ikatokea kwa mfano mkafungwa, je, itakuwaje? Swala langu la pili hilo, naomba majibu hapo MC Kasi.
Kwanza unaposema kwa Gor Mahia ni timu ndogo, cha kwanza utapata laana. Gor Mahia ni timu kubwa, ina mafanikio makubwa pia. Sawa, eh? Japokuwa engo ya ki link za kimataifa bado haijatokea, lakini Gor Mahia kwa ukanda wetu ni timu kubwa. Saa hizi Kenya amekuwa nafasi ya pili. Na Gor Mahia ukisema muache Gor Mahia utamchukua nani? Lakini pia kwa level ya Gor Mahia kuja kucheza na Simba sio timu ndogo. Umeona? Na pia tunaangalia sisi tuna nani hapo. Kwa hiyo huwezi kuchukua timu ambayo mtakutana nao sana, wachezaji watachoka. Tuna siku mbili za kujiandaa. Sawa. Kwa hiyo maana yake lazima uangalie timu ambayo itakuwa ngumu lakini smooth kidogo. Utapata matokeo lakini hautopata majeraha. Kwa hiyo ukichukua timu ngumu utatafuta matokeo kwa ngumu hadi mashabiki wa fly. Mwisho wa siku wachezaji wataumia, hutokipata unachokitaka. Tumeona Simba wachezaji wote wamecheza. Lakini ukichukua timu ngumu, huwezi kucheza watu wote. Utaanza mara 11 wa kwanza, utaingiza sababu wachezaji wanne au watano, wengine hawatocheza. Na ile ni tamasha, sio kombe. Kwa hiyo kama tamasha kila mtu acheze afly. Yaani pia hata kocha angeona hebu kuingia, angeingia. Hakatazwi. Ile ni tamasha, ile sio kwamba eti uje kujaji kwamba Simba kwamba kacheza vibaya, kacheza vizuri kwenye siku ya Simba Day, sio kweli. Kila mmoja pale anaficha white yake. Kwa hiyo kocha yeye iye kacheza kama tamasha.
Hata angefunga goli 7 bado tusingesema Simba mbovu. Hata angefunga goli 10 tusingesema Simba nzuri, sababu ile ni tamasha kama tamasha mengine. Kwa hiyo maana yake useme kwa nini kachukua Gor Mahia, kwani hata angechukua AFC ya Arusha, umeona, acheze nayo bado ingekuwa ni kipimo cha kucheza siku ya sababu ile ni kupendezesha tu ile siku, basi wachezaji wamecheza, wameenjoy, basi ni kitu kizuri. Lakini sio ile siku ya mashindano sema kwamba tunahitaji tupate test yenyewe, kwamba tupate timu ngumu, tupate milikadi uwanjani, tupate sivi na nini, sio kweli. Tuangalie target ni nini? Target ilikuwa ni Simba Day, utambulisho wa wachezaji. Kocha kwa kucheza mechi zake za pre-season kashacheza ya kwenda Misri. Hii kwa siku utambulisho tu. Na hata basi utambulisho angeamua bwana tusicheze mechi yote na mechi ngumu. Wakitambulisha wachezaji wakimbia kimbia tu uwanjani, wakitrot wakimaliza, tamasha limeisha, nange walaumu. Isete mazoea lazima siku ya Simba Day tucheze mechi. Kwa sababu tunaangalia tarehe 16 tuna mechi gani? Tuna mechi dhidi ya Yanga. Sasa mechi na Yanga ndio mechi ambayo inatakiwa kiumane. Sasa hivi wachezaji wamewako kambini, wanafanya mazoezi, tumeiona Yanga ilivyocheza, muone na je sisi tutaenda kuingiaje, tuwaingieje Yanga ili tuweze kubit nao, tuende nao sawa. Muone, lakini vinginevyo tusijaji Simba siku ya Simba Day. Hatujaamini na kama Simba hajaiona mechi hata moja, kwa sababu mechi kule zilikuwa indoor. Hii mechi ya siku ya tamasha, mechi ya tamasha. Hatuna mechi ambayo tumecheza KMC, mechi ya kirafiki tuione Simba, hakuna. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kuijaji Simba katika mechi ya siku ya Simba Day. Hata wacheze vizuri, wacheze vibaya. Mbona msimu uliopita Deborah Fernandez kacheza vizuri sana ile mechi ya Simba Day. Lakini sasa hivi yuko wapi Deborah? Kashogo mania namba pale kwa kina Kagoma. Sawa. Kwa hiyo maana yake mtu anayewaka siku ya tamasha sio sasa, huyo ni noma, huyo ni noma, huyo ni noma. Mwisho wa siku namba anagombana apate namba. Wakina Andrew Nana wako wapi? Wacheza vizuri siku ya Simba Day kwa sababu wachezaji tumepata. Lakini tamasha isitoshe kufanya mchezaji akarelax, mimi nishacheza siku ya tamasha, nimewasha siku ya tamasha, basi ana relax tena asitafute namba, anakaa tu, yeye ni star.